Kumaliza vita vya Ghazwati Khaybar katika masiku ya Dhulhijja, wakaenda wale Mayahudi kuonana na mtu mmoja anaitwa Labidi bin Asim, wakamwambia anta alladhi allamtana bisihr, wewe ndio uliotufundisha uchawi. Walaqad saharna Muhammad falam yu'thir fihi shay'a, tumemroga Muhammad huko tulipokutoka kwa ule uchawi uliotufundisha, lakini hatukupata athari yoyote kumwona mtume ule uchawi umemdhuru. Sasa kwa sababu wewe ndio bingwa umetufundisha uchawi, tumekuja labda tukupe pesa umroge mtume. Wakampa darahimu 3. Yule bwana akafanya mbinu. Zile mbinu, Mtume Muhammad alikuwa anamfanya kazi ndani, Yule Yahudi Labid ibn Asim alichokifanya ni kwenda kuongea na yule mfanyakazi anaofanyia kazi za mtume za ndani, akamwambia nakupa pesa hii, naomba fanya namna yoyote upate nywele za mtume katika kitana chake anachotania, na ukatekate vile vichwa vya vitana kidogo niletee tufanye jambo. Pesa hizi hapa. Kweli yule bwana akachukua pesa, yule mfanyakazi akamvizia mtume kitana, akakiacha hapo, akamaliza kutana, akachukua zile nywele. Kweli Labid ibn Asim akaenda kufanya uchawi. Kisa ni kirefu na muda, kulikuwa kuna nukta za muhimu. Nilichokuwa nataka kuambieni wakina mama, msijirahisishe sana kutukana na wafanyakazi wa ndani mwenu. Kuweni makini sana na wafanyakazi, kwani Mtume Muhammad alidhuriwa na mfanyakazi wa ndani. Wasalamu alaikum.